Kilema, lakini mimi naishi Dar es Salaam.
Ndio.
Mdogo wangu alikuja hapa, alipokuja hapa alikuwa na shida, akawa amekuja hapa kwa ajili ya maombezi, akafanyiwa maombezi, akajifungua salama. Baada ya hapo nikawa nateseka sana kwa ajili ya mtoto wangu huyo hapa.
Yes.
Huyu mtoto alikuwa ananisumbua sana, ukimwambia kitu hakusikii, kuchukua labda hela ukimkataza anachukua.
Yes.
Mimi nikawa nimekata tamaa.
Ndio.
Mdogo wangu akaniambia nikwambie kitu, kuna nabii Kimaro yupo Moshi maeneo ya KCMC pale, jaribu kumpigia simu uongee naye, umuombe akusaidie kumwombea. Nikampigia nabii simu, akanisaidia kumwombea. Baada ya kunisaidia kumwombea, akawa amebadilika, anaendelea vizuri. Nabii akaniuliza, sasa hivi unaonaje? Nikamwambia mimi kwa sasa hivi hata nikimtuma naona ananirudishia chenji, hata kama sijui ananiletea. Baada ya hapo nikaendelea kuwasiliana na baba. Nikapata taarifa kwamba baba Alhamisi atakuwa Dar. Nikaendelea kuwasiliana na baba, akaniambia ikifika Jumatatu nipigie simu nitakupa taarifa kamili. Nikampigia simu, akaniambia Alhamisi asubuhi nitakuwa Dar. Alhamisi asubuhi nikampigia baba simu. Nilipompigia simu akaniambia uko sehemu gani? Nikamwambia mimi niko Makonde. Akaniambia nitakuja hapo nyumbani kwangu. Tukaongea ongea pale, tulivyoongea akaniita, akaniambia naomba utafute sehemu tuongee. Tukatoka nje kwa sababu alikuja na mtumishi mmoja. Tukaongea, mimi nikamweleza shida zangu. Nilipomaliza akaniambia tuingie tuombe. Alipoingia pale ndani tukaanza kuomba. Tulipoanza kuomba nikajikuta alipotuongoza tu sala ya toba akamaliza, nikamkuta mtoto wangu huyu ameanguka chini. Alipoanguka chini akamuombea, akaendelea kumuombea. Mwisho akaniambia leta maji, nikachukua maji. Akaniambia leta chumvi, nikaleta chumvi. Akachanganya chumvi na yale maji. Alipochanganya chumvi na yale maji wakaendelea kumwombea mtoto. Lakini alipokuwa naomba akaniambia huyu mtoto amewekwa kwenye kopo, huyu mtoto hayupo. Huyu akawa amelala pale kabisa, wanamuita haitiki, amejinyosha kabisa pale chini. Baada ya hapo wakamwombea akanyanyuka. Aliponyanyuka akawa anasogea kutukimbia na hofu, anaangalia huku na huku, yani kama anashangaa huku niko wapi. Wakaendelea kumuombea, wakasema huyu hana fahamu. Wakaendelea kumuombea, baadaye
Daddy,